Naam, mtazamaji, tunaye mteja mwingine ambaye naye amefika leo hapa kuzungumza na hawa Moria kufahamu zaidi kuhusiana na kampuni ya Jebel Sifah. Mambo?
Poa.
Salama kabisa.
Salama za kwako.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma na Shangani, natokea Shangani.
Okay, Rama, unaishi Rama? Kwanza kuhusiana na hawa Moria ulisikia wapi?
Kiukweli hawa nimesikia miongoni mwa staff wa hii nini ya Moria, Faisal ndo amenipa hiyo habari na nimevutiwa, nikaona bora nije nitizame nini kinachoendelea na nijue zaidi kuhusiana na hii.
Okay.
Yeah.
Kilichokuvutia zaidi ni nini?
Kilichonivutia kwanza ni ratiba yao yote kiujumla kuhusiana na hizi nyumba zao, na pia zaidi nimependa kuwa nyumba iko sehemu nzuri kwanza, ambao Omani pia unapata kwenda kuishi kule Oman, na nyumba ziko sehemu nzuri, ziko karibu na beach. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, na ukitizama hata price zao manake unahisi sio kitu ambacho cha kusema ushindwe ukiamua manake.
Na okay, sawa. Na ikitokea labda utanunua ukaishi kule ama utanunua upangishe?
Yeah, ukiamua kununua naweza kuwa ni mtu kukubaliana kuwa unaamua kwenda kuishi kule, hata kama ukiamua kupangisha vyovyote sawa manake.
Okay.
Yeah.
Utakavyoamua tu.
Vyovyote.
Wamekushawishi kununua ulivyokuwa unaongea nao, wanazungumza vizuri na wateja?
Kiukweli maneno yao peke yake manake tayari ni ushawishi na kuvutia, hasa ukitizama na mapokezi yao na jinsi wanavyokuelezea kila kitu, kitu ambacho huhitaji kuuliza swala jingine, maana kila kitu anakufahamisha vizuri. Kwa hiyo of course navutiwa nayo.
Safi. Utaenda kumwambia nini shoga yako sasa leo na una mpango wa kumiliki nyumba Oman?
Kiukweli kwanza wasiogope kuja, waje kusikiliza, kwa sababu kuja kupata information ni kitu cha free. Waje kusikiliza na wakivutiwa na wao wasiogope, wanaweza manake wao mtu kazungumza na family. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujipanga, wakaja kusikiliza na mambo mazuri mazuri yapo huko. Kwa hiyo wasiogope ya.
Safi sana, hongera na kila laheri.
Okay, asante sana.
Ukinunua nyumba asisahau kutukaribisha Oman ba.
Hamna neno, karibuni tu.
Asante. Yes, mtazamaji wa AYO TV, humu ndani ndipo linapofanyika zoezi zima, na mimi nimetega hapa kujaribu kuzungumza na wateja. Moja, hey, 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 mambo.
Salama.
Karibu, karibu, karibu kwa hapa tuzungumze.
Asante.
Unaitwa nani?
Khadija.
Khadija mzima.
Nzima.
Unaishi wapi kwa hapa sasa?
Stone Town.
Stone Town. Kitu kimoja kizuri cha kufahamu, uliona wapi taarifa ya kwamba hawa jamaa wako hapa leo?
Kwenye social media nimeona kwenye Facebook wame advertise mara wingi, kwa hiyo nikaona nije ili kupata more information. Ndio.
Na vipi taarifa aliyokupa imekuvutia, imekubariki?
Imenivutia, price zao ziko reasonable na uzuri wake kuwa wanafanya kwa installation. Kwa hiyo wanafanya, unalipa, it's a pre-plan. Kwa hiyo unalipa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Kwa hiyo imenivutia.
Mazingira umependa walivyokuwa wanakuonyesha?
Mazingira mazuri, unapata beach view nzuri, kuna majabali pembeni, kwa hiyo ni mazingira mazuri, hamna mtu alikuwa hataki kuishi kwenye mazingira mazuri kama haya.
Ukinunua utaenda kuishi wewe ama utapangisha, utafanya
Nahisi nitaenda kuishi mimi na familia yangu.
kingine cha kumwambia Mtanzania ambaye hajafika leo hapa?
Nafikiri ni good idea kuja hapa ukapata more information, ukaangalia kipi unaweza kupata kama wewe. Kuna option nyingi, kuna villas, kuna apartments, kwa hiyo una option tofauti za kuweza kuchagua kinachokuridhisha wewe.
Asante sana.
Asante.
Salimia nyumbani.
Haya, kwa heri.